Jina naitwa Shaban Matwebe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii Tanzania, JUMIKITA. Kupitia mabadiliko madogo yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais, kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko haya madogo, maana yake yanaonyesha dhamira ya dhati ya kuongeza kasi kwenye utendaji kazi, kwa sababu ukiangalia katika watu waliopendekezwa kwenye uteuzi huu wengi wao ni vijana, na Mheshimiwa Rais nadhani anakusudia kuongeza kasi katika utendaji, maana amefanya mabadiliko ya mawaziri, manaibu waziri na makatibu wakuu ambao ni watendaji. Kwa hiyo kupitia mabadiliko haya, kwanza badala ya kumpongeza Mheshimiwa Rais pia lakini tuwapongeze na vijana ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais kuwa ni sehemu ya serikali yake ili katika kuongeza tija na ufanisi kwenye kazi. Na kitu pekee nadhani Mheshimiwa Rais anahitaji kukiona kinatoka kwa vijana hawa ambao wameaminiwa ni kuleta ufanisi wa kazi kwenye serikali yake ya awamu ya sita. Yako maeneo ambayo tunaweza tukayapongeza kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Rais amekusudia kuyainua na kuongeza kasi kwenye utendaji. Kwa mfano Wizara ya Kilimo, kuanzia naibu waziri, kuanzia waziri, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, wote ni vijana wako below 50 ambao wanaweza kufanya kazi asubuhi, mchana na jioni. Lakini hakuishia hapo, ukiangalia hata pia Wizara ya Uvuvi na Ufugaji amemweka Abdallah Ulega, ni kijana makini, kijana mwenye nguvu na bado ana kasi ya kufanya kazi, na Mheshimiwa Rais amewekeza hela nyingi sana huko. Lakini ukiangalia kwa ujumla mabadiliko haya ambayo Rais ameyafanya wakati huu, unaona kabisa analenga kukuza tija na ufanisi wa kazi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita. Kwa hiyo mimi niseme kama mdau, kama mwanahabari, tunawakaribisha sana vijana hawa ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais katika kuisaidia serikali kusukuma kazi. Na sisi kama wadau wa habari tunatamani kufanya kazi kwa kiwango kikubwa ambacho taarifa zitakazofanywa na serikali tuzifikishe kwenye jamii.